Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Makano, upande shapu upande chuma ukisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani exclusive interview nipo na Oprah Maunyama, au sio? Na mkononi mwake amemchukulia bebe, amembeba bebe, au sio? I mean namzungumzia kwamba yupo na mtoto wake mikononi mwake. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na kwaje?
Safi.
Vishe vipi?
Uko poa.
Unaendeleaje nani?
Uko poa tu.
Uko poa.
Yeah.
Familia pia anasemaje?
Familia iko poa.
Yuko poa. Mwanetu pia anaendeleaje?
Iko poa naye.
Yuko poa.
Yeah.
Naona amelala
Analala kama kawaida yake.
kama kawaida yake. Kwa hiyo ni kawaida yake kulala mara kwa mara.
Yeah. Kawaida yake tu.
Ni kawaida yake.
Yeah.
Au sio? Haya, naona kijitoto kinaturembulia hiki.
Ndio hivyo.
Sura.
Yes, ni mchumba.
Huyu ni mchumba kabisa. Pengine huyu ndo mke wa Ismail wa kesho.
Ah, kama hivyo tu.
Niko na mama mkwe kwenye exclusive interview. Au sio?
Ndio hivyo.
Yeah. Mtoto amekukopi mpaka mashavu.
Kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Ya, kwanza hongera sana kwa kujifungua.
Asante.
Ya, labda tungetamani tujue jina la mtoto wetu hapo anajulikana kama nani?
Anaitwa Fatu.
Fatu, mtoto wa kike.
Yeah. Yeah.
Majina ya kike kike hayo.
Ya kike atafanyeje?
Au sio?
Ndio hivyo.
Ya, labda hili jina la Fatu hapa ni jina la baba la mama yako upande wa mama mkwe au ni upande wako wewe jina la mama yako?
Upande wa mamangu mkwe.
Mama yako mkwe. Kwa hiyo hapa ni jina la mama yako mkwe.
Hamna. Ya bi mkubwa wangu.
Bibi mkubwa wako.
Yeah.
Ah, okay. Ya, kwanza tungetamani tuelewe Oprah, mpaka sasa hivi kwanza baada ya wewe kupata mtoto kwanza unajisikiaje?
Najisikia tu furaha
Unajisikia furaha? Hapi imetawala
sana tu.
sana, au sio?
Ndio hivyo.
Ya. Na pia tungezungumzia kidogo kuhusiana na swala zima kidogo la mtoto wako. Ya, tunafahamu ni mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi za video vixen, lakini baada ya kuanza kupata ujauzito ukawa umepotea. Au sio? Kwenye kazi. Maybe tumekuona umejifungua. Ya, labda tungetamani tujue labda ni changamoto zipi ambazo unazipitia kwa sasa hivi tangu ujifungue.
Hakuna changamoto yoyote.
Hakuna changamoto yoyote.
Yeah.
Ya, labda unaona kuna tofauti gani kati ya Oprah ambaye alikuwa bado hajazaa na huyo ambaye sasa hivi ameshazaa?
Hey, mimi kwanza subiri kwanza nikwambie. Mimi nishawahi kuzaa na mtoto wa miaka 3 na miezi 4. Huyu hapa ni mtoto wangu wa pili. Ya, kama kuzaa ni kawaida tu.
Kawaida. Sasa utofauti uko wapi ambao unauona mtu mwanamke akishazaa anakuwa yuko hivi na mwanamke ambaye hajazaa anakuwa yuko hivi?
Sioni tofauti yoyote. Kwanza raha mwanamke ni kuzaa. Ya, kama hivyo.
Kama mwanamke ni kuzaa.
Ni kuzaa.
Au sio? Ya, kwanza sasa hivi maisha ya baada ya wewe kuzaa unaionaje?
Ndio hivyo. Maisha iko poa tu.
Maisha yanaenda mdogo mdogo.
Hivyo hivyo taratibu.
Taratibu. Hatua zinasonga. Ya.
Tafanyaje?
Utafanyeje?
Shazoea.
Ushazoea. Ya, kwa sasa hivi upo nyumbani. Ya, upo kwenye unyumba, tuseme upo zako nyumbani umechili. Labda tungetamani tuelewe labda unapataje mazingira vipi au unapataje riski ya kujiendeleza wewe kula na pia mtoto kupata maziwa?
Mtoto kupata maziwa hiyo ni gharama ya baba yake. Ya, kama hivyo.
Babake uko mambele huko. Manje.
Kawaida tu huko huko hivyo.
Uko huko.
Ya.
Mara mwisho kuongea na baba mtoto ilikuwa ni lini?
Naongea naye kila siku tu.
Kila siku.
Ya.
Kila siku unaongea naye. Leo uliongea naye?
Naongea naye kila. Sijaongea naye tu leo, lakini ila usiku niliongea naye so kama hivyo.
Kama hivyo. Ndio. Na tungetamani tujue kwa Oprah, labda baada ya kujifungua mtoto wako huyu hapa wa pili, tutarajie kazi za video vixen itaendelea kama kawaida au ndio umeachana nayo mazima?
Itaendelele pale ni kipaji yangu.
Ndio kipaji yako.
Yeah.
Wewe pale ndo talent yako.
Ndio maisha yangu kabisa so. Yaani suni hapa naanza tu kazi.
Sio unaanza kazi. Labda tutarajie utaanza kazi mtoto wako akishafikisha miezi mingapi na wewe ndio unarudi sasa kwenye game na kuanza kazi?
Hii miezi hii, yani nilikuwa kwambia hivi. Nipate leo issue nitashoot, kesho nitapata, yani siku tu nitapata issue. Naanza kazi.
Unaanza kazi.
Yeah.
Ya, baada ya taarifa kuzagaa kwamba umejifungua, haikutokea labda kuna msanii yote alikufuata na kukuomba labda baada ya wewe kujifungua ufanye naye kazi?
Yaani mashuta ndio wananipigia simu, ila nilikuwa nawaambia basubiri kwanza kidogo.
Bado ungali mzazi.
Yeah.
Ya, labda unahisi sababu kubwa wenyewe kukutafuta sasa ilikuwa ni nini?
Si nianze kazi.
Uanze kazi.
Yeah.
Ya, labda ni kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi kipo ndani yako kikubwa ambacho kina utofauti mkubwa na ma video vixen wengine hapa nyumbani?
Ah, mimi tuna wakati tofauti nao. Yaani depuis zamani tu. Kwa mimi brand yangu ni tofauti nao sana.
Una brandi kubwa.
Sana tu.
Au sio?
Kama unyama sana.
Maunyama. Au sio?
Yeah, kama hivyo.
Oprah kama Oprah.
Mwenyewe mwingine fake.
Mwingine tukimwona ni fake.
Ni fake.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa kama wewe.
Amna.
Ya, lakini pia una rafiki yako ambaye pia anajiita Oprah, inakuwa vipi hapo?
Ah, ule ni pacha wangu kabisa.
Ni pacha yako.
Yeah.
Kwa hiyo umesema Oprah ni wa kwako, ni wewe peke yako.
Wengine watajiita maOprah, wengine wote ni wa fake hao.
Wengine. Lakini kwa rafiki yako?
Ule ni pacha wangu kabisa.
Kwa ule pale hawezi kusema kama wengine ni fake. Kwake kwa ule pale sio fake.
Amna, ule ni yani ubavu wangu ule.
Ubavu wako.
Yeah.
Ubavu si mwanaume lakini.
Hata mwanamke anapaswa kuwa ubavu tu. Yeah, kama hivyo.
Ndio ubavu wako ambao unautegemea. Au sio?
Kama hivyo.
Ya, labda pia tungetamani tuzungumzie kidogo kuhusiana na mwanao. Ya, kidogo tunamuona mtoto yuko vizuri, mtoto ananawiri, au sio? Kwanza tungetaka tujue utupe nani, yani ile baada ya wewe kujifungua kwanza kitu gani ambacho umekiona kwa mtoto wako?
Hakuna kitu kibaki niliona. Naona iko poa tu.
Umeona uko poa. Yaani upo wake uko vipi?
Siona kama ni pisi.
Piskali.
Sana tu.
Au sio?
Yeah, kama hivyo. Ana nywele, ana rangi, pua ndefu, macho kama hivyo, midomo yenyewe. Wewe unamuona tu mwenyewe. Yeah, kama hivyo.
Mtoto anaeleweka.
Anaeleweka.
Kesho mimi naoa.
Ni lako tu.
Milango.
Yeah.
Ya. Labda Oprah unahisi labda pengine baada ya wewe kurudi kwenye kazi yako ya video vixen, labda unahisi ni utofauti upi ambao utakuja nao?
Yani kama yani sijui kama nitashuti aje. Yani sijui kama nikae yani maunyama iongezeke, kama nikae uchi, yani sijui. Kwanza naona itakuwa tofauti sana.
Kwa nini umesema kukaa uchi?
Si ushasikia kwanza mimi ni mtu wa maunyama. Kwa hiyo si yani nitaweka zaidi ya ile gisi nilikuwa mbele. Ya kama hivyo.
Kitu gani ambacho utakiongeza kwenye kazi yako?
Si nimeshakwambia wewe mwenyewe utaona tu suni hapa. Utaona, utajionea mwenyewe, utakuja kunioji.
Utakuja huko uchi.
Yeah.
Yaani ukianza kazi utakuwa kama mtu ambaye hujazaa.
Hiyo ni kawaida yangu tu. Kwanza watu wengi walikuwa wanajua kama mimi sijawahi kujifungua mwingine mtoto ule wangu wa kwanza. Walikuwa fikiria tu bado ningali tu binti tu.
Hujazaa nini?
Ya kama hivyo.
Au sio? Ya, labda tukizungumzia kidogo kwa upande wa jamii, labda wewe itakuchukulia tofauti kuona wewe ni mama wa watoto wawili lakini bado unaendelea na kazi za video vixen.
Tofauti gani? Hiyo hapo ni kazi yangu. Ya kama hivyo.
Labda unaweza kuwaambia nini wale ambao wanaweza kuwa wanakudisi vibaya kuhusiana na kazi yako?
Na hakuna mataji, yani watu wa kuongea wapo tu sana, ila wataongea watachoka.
Watu wengi watachoka.
Ya kama hivyo.
Wewe una kipi cha kuambia?
Nawapa pole tu kwa kuongea.
Na baba.
Ya.
Au sio?
Na hivyo.
Ah, naona umewaka mama.
Kawaida yangu tu.
Kawaida yako.
Ya.
Maunyama.
Maunyama sana.
Wewe mwenyewe unaitwa Maunyama.
Ndio hivyo.
Tutarajie maunyama kutoka kwako.
Kawaida yangu hiyo.
Kawaida yako. Okay, na labda pia tungetamani tujue unahisi labda pengine baada ya kurudi kwenye kazi yako, unahisi labda ni changamoto zipi ambazo ukazipitia baada ya watu kufahamu ya kwamba huyu hapa ni mtu ambaye ana watoto wawili?
Na tofauti changamoto gani? Kwanza mavideo kunywa watoli tupo sana. Tupo sana tu. Ya kama hivyo. Na hakuna changamoto yoyote wala nini. Kawaida tu.
Kawaida.
Ya.
Ya, na pia tungetamani kujua kutoka kwako, labda ikifikia muda gani ambapo labda unaweza ukawa labda ushakuwa na watoto wangapi, labda ndo kazi hapa au video vixen unaweza ukaachana nayo?
Watoto watatu, wanne. Yani hapo kazi naacha kabisa.
Kwa hiyo ukipata mtoto wa tatu kazi unaacha.
Naacha.
Na labda ukiachana na kazi ya video vixen, kazi gani nyingine ambayo unahisi unaweza ukaifanya?
Yaani sijui kazi nitabakia nayo. Yaani itakuwa tu mtu tu wa kuingia kwenye masherehe. Basi tu.
Brand zako utakuwa zimaliza kwenye sherehe.
Ya kama hivyo.
Nazungumzia kazi ambayo utakuwa unafanya ikuingizia kipato.
Kipa
Maana kazi yako video vixen inakuingizia kipato, lakini natamani tujue baada ya kuachana na kazi yako video vixen, labda ni kazi gani ambayo unaweza ukaifanya ambayo itakuwa inakuingizia kipato?
nitaangalia mimi mwenyewe.
Tangalia peke yako.
Yeah.
Yeah. Basi neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Nawapenda sana tu. Ya kama hivyo. Na wazidi yani kusupport na comment.
Na comment.
Ya bye.
Bye.
Yeah.
Yeah, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako.
Nawapenda sana tu.
Nawapenda sana.
Yeah.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami Netus Makani, upande shabu, upande chumu, ukisuka mfupa una. Na hii hapa na Alexander TV once again. Na leo ndani ya screens za Alexander TV Online ilikuwa na Oprah Maunyama, au sio? Au sio bana? I mean hapa namzungumzia Mama Fatu, mkononi mwake akiwa na mwanae. Lakini ifahamike ya kwamba tayari kwa sasa hivi ana watoto wawili. Labda wengine hilo swala mlikuwa mlijui, lakini leo ameamua kuliweka wazi. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakometisha zaidi.
Behind camera niko na International Boy Amini Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.